Mambo vipi mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu? Na leo tutakuwa mtaani mtaani zaidi, tukiongea na watu wawili watatu ili tuweze kujua wanaelewa nini kuhusiana na neno baharia. Lakini pia baada ya hapo tutaenda kuwa na wataalamu wetu ambao wataenda kutudadavulia vizuri nini maana ya neno baharia. Hebu tukawasikie kwanza baadhi ya wadau afu tuone wanaelewa nini. Mambo vipi?
Fresh.
Wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Hassan Kikwete Masud. Ndo jina langu maarufu kabisa.
Ukisikia neno baharia wewe kama wewe unaelewa nini?
Neno baharia kwa mimi ninavyofahamu ni yule mtu ambaye anafanya shughuli zake baharini. Yaani mishemishe zake zote anafanyia baharini. Kwa jinsi ninavyofahamu mimi yani. Huyo ndo baharia.
Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya. Mambo vipi?
Bwana poa, inakuaje?
Shwari kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ismail MJ au KSN Junior. Yeah, ila jina langu halisi ni Abdul Karim Mohamed Juma.
Ukisikia neno baharia unaelewa nini?
Baharia. Baharia ina maana nyingi kwa mimi ninavyoelewa yani. Maana halisi ya baharia ni wale watu ambao wanavuavua samaki mabaharini humo, wale watu ambao wanasafirisha mizigo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kupitia njia ya bahari, au ni mabaharia. Tena kama hivyo tu. Lakini kwa sisi watoto wa mtaani wauni, mabaharia ni wapambanaji. Yes. Yaani ukiwa unapambana hata wewe, sisi tunakuita baharia.
Oh,
Yes, kama hivyo yani.
Okay, asante sana.
Shukran, karibu tena.
Haya. Habari yako?
Nzuri dadangu, inakuwaje?
Poa tu. Unaitwa nani?
Ya, naitwa Tege Boy. Natokea pande za Moshi, nipo hapa Dar nini kwenye mchaka mchaka hapa na pale.
Bana, leo tuko live katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Na leo tunaangazia maana ya neno baharia. Wewe kama wewe ukisikia neno baharia unaelewa nini?
Baharia ni msafaji ambaye anasafa kwenye maisha. Unamkuta mwanaharakati, unamkuta ni mbio mbio, unaweza ukamkuta hapa, ukamkuta mkoani, ukamkuta nchi fulani. Wengine wanajifanya wanazamia, ukishazamia ndio unaitwa baharia. Kama mimi kwa mfano nimetoka hapa, nimetoka Moshi, nimekuja Dar, nimekuja kusaka. Ndio maana baharia. Baharia ni mchanga, yani ni mwanaharakati anayejituma afu akai sehemu moja. Naelewa tena kivingine. Kuna baharia wa kwenye maji na baharia wa nchi kavu.
Tuambie.
Hata samaki. Sasa mbona samaki akikaa baharini anakuwa anaruka fudi fudi fudi.
Kwa hiyo sasa hebu tutofautishie huyo baharia unasema wa nchi kavu na wa majini, utofauti wake ni upi?
Baharia wa majini ndio yule wanasema anaoza sijui wa meli, sawa? Naye ni harakati za kutafuta, ndio maana analiendesha lile unalikuta lile limeli anazunguka nalo tu lina yumba yumba, lina yeya lina yeya, sawa? Na baharia wa nchi kavu ni wale wanaharakati, yani wazee wa kishingo, umeelewa? Ukimkuta hapa anatembea kwa ngoko hapa kutoka hapa paka hata Mbezi. Ukimkuta hata kwenye madaladala unakuta ananing'inia tu, oya oya, twende mwanangu, ndo baharia. Oya baharia tuondoke. Na baharia kweli, sasa mwanangu vipi hapa? Mimi sina kitu, tuondoke bana, wewe ni baharia yangu mpambanaji. Ndio maana hiyo ni harakati.
Aya, nashukuru sana.
Haya, kuna lingine tena?
Hapana.
Haya. Poa, nashukuru dada yangu. Nakupa big up.
Bana, leo tuko live katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, na leo mtaani mtaani tunaangazia nini maana ya neno baharia. Wewe kama wewe ukisikia neno baharia unaelewa nini? Ila kwanza naomba ujitambulishe, baada ya hapo tuambie unaelewa nini ukisikia neno baharia.
Nashukuru kabisa. Kwa majina yangu naitwa George Ngasa.
Mara nyingi wananiita Kiseme Ngasa, jina la ugali au jina la kazi zangu. Inaitwa Kiseme Ngasa. Kwa neno baharia ninavyoelewa mimi, baharia ni mtu ambaye anahusika na kazi za majini. Majini kwa mfano, mtu anaweza kazama, yani ndani ya maji kazama, akaibuka, akazama, akaibuka, yani issue zao zote ziko majini. Kuvua samaki, kuvua mambo ya nini ya kuchukua labda nini wanaita kuchukua labda nini, kuchukua labda samaki dagaa hivi, si samaki, ndio baharia. Mtu ambaye anahusika na hiyo issue ni anaitwa baharia, ninavyoelewa mimi iko hivyo. Lakini sabati baada ya mbele zaidi watu wakabadilisha, wanaita baharia. Hata kama mtu mshikaji wako umeongea naye, huyu baharia nikafanya vizuri ni baharia huyu, hii yani namna hiyo. Lakini chimbuko la baharia ni mtu ambaye anahusika na swala la majini huko. Ni hivyo hivyo ninavyoelewa mimi.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Mambo vipi?
Poa sana.
Wanakuita nani?
Mi naita Shangwe.
Oh, asante sana. Leo tuko live katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu katika channel yetu ya Captain Josiah Mwakibuja. Na leo tuko mtaani tukiangazia nini maana ya baharia. Wewe kama wewe ukisikia neno baharia unaelewa nini?
Baharia. Baharia si wale watu ambao wanafanya kazi baharini au? Sijawahi kuwa na ujuzi zaidi kuhusiana na baharia. Ila nafikiri ni watu wanaofanya kazi baharini, si ndio? Kitu kama hicho.
Oh, kwa ndio hivyo tu unavyoelewa.
Ndio hivyo tunavyoelewa, sijui zaidi kuhusu baharia.
Aya, nashukuru sana.
Asante sana.
Na huo ndo uelewa wa baadhi ya watu, natumaini umeweza kuwasikia. Ili kuweza kujifunza zaidi, endelea kutufuatilia katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu katika chaneli yetu ya Captain Josiah, ili uweze kujifunza zaidi na zaidi na upate elimu kwa undani zaidi, ujue nini maana ya neno baharia, na pia utajifunza na vitu vingine vingine. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook, Twitter na Instagram, tukipatikana kwa jina la Captain Josiah Mwakibuja. Lakini pia tunawashukuru DMI, TASAC na ZMI kwa kuwezesha kipindi chetu kuweza kuruka hewani. Langu jina ni Victoria Wema.